Ndugu zangu, nawashukuru wadau wote ambao tupo kwa kushirikiana kwa pamoja kulifanya hili, na kuombeni sana, ni ombi langu kwa kwenu, msiache kutuunga mkono katika haya. Najua mmekuwa wadau muhimu mno ili kujenga nchi ambayo tunaitaka, ili kuufanya uvuvi ambao tunautaka, uvuvi wa kileo. Atazifikiaje hizo mvuvi? Uwezeshaji ni mwingi unafanyika, zimetoka boti, wamekopeshwa wavuvi wetu bila ya riba yoyote. Tunaboresha maeneo ya kuhifadhia samaki, masoko yanaimarika sasa hivi, ili manake uvuvi huu uwe transform, uende katika ule uvuvi ambao tunauhitajia. Kwa hiyo kwa pamoja naamini tutaweza kufanya uvuvi wetu uwe mzuri zaidi. Ndugu zetu World Fish wanatusaidia, tuko nao pamoja, tunazungumza mara kwa mara, all those ideas zinazokuja tunazichanganya pamoja ili kuweza kupata kitu ambacho ni kizuri.
Tunashukuru kwa moyo wao, wamejua kama huu ni utafiti na utafiti ambao una lengo la kujenga kwenye tasnia nzima ya uchumi wa buluu, hususan kupitia hii sekta ya uvuvi. Mradi huu unatusaidia sana kama serikali, sababu yale maono ya Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi kuwainua Wazanzibari kupitia uchumi wa buluu, na moja ya kipaumbele cha uchumi wa buluu ni uvuvi. Lakini uvuvi wenyewe ni ule uvuvi wa kisasa, na moja ya sifa ya uvuvi wa kisasa ni kuwa na hizi taarifa. Uvuvi ni hizi taarifa ndio zitatusaidia, lakini hizi zinazokusanywa tutawaonesha kabisa kwenye map wavuvi wetu hapa ndio wanapopatumia, na tumefanya utafiti na umetuonesha kweli wavuvi hapa ndio wanapopatumia kwa mwezi huu, lakini ikija ikibadilika kutoka kaskazi kwenda kusi wanashuka upande huu. Kwa hiyo mnapogawa maeneo haya, maeneo mawili ndio maeneo muhimu kwetu kutokana na taarifa za utafiti huu. Kwa hiyo hii haimsaidii tu mvuvi peke yake, lakini inaisaidia serikali pia kwenye kupanga matumizi endelevu ya bahari.
Leo tuko hapa kwa ajili ya kikao kazi unaweza kukiita au planning meeting cha mradi wa AABC Work Package 1 ambao unahusika na mambo ya digital data. Lengo kubwa hasa la kikao cha leo ni kutoa mrejesho kwa kamati ambayo inahusika ya kitaalam kushauri kuhusiana na mradi, kutoa mrejesho mradi umefikia wapi, lakini pia kudiskasi ni shughuli gani au ni activity gani ambazo tutazipanga kwa mwaka huu unaofuata, lakini pia kuona tumefikia wapi na tunaelekea wapi na tumefanikiwa na changamoto gani ambazo tumezipata. Nikianza na mrejesho kuhusiana na mradi umefikia wapi, mpaka sasa mradi huu wa AABC tumesha install the PDS device ambazo zinatumika kwa ajili ya kuonyesha yale maeneo ambapo wavuvi wanafanya shughuli zao za uvuvi. Tumesha install PDS 60 kwa upande wa Zanzibar, lakini pia tumefanikiwa kuinstall PDS 40 kwa upande wa Pemba, na kwa sasa tunapanga shughuli gani ambazo zitafanyika kwa mwaka huu unaofuata, ambapo kutakuwa na mafunzo ya enumerators, wale wanaokusanya takwimu yatafanyika, lakini pia kutakuwa na Fisheries Forum ambayo inaandaliwa, na lengo kubwa la hii Fisheries Forum ni kuwaleta wavuvi pamoja, waeleze changamoto wanazozipata na pia mapendekezo yao kwa serikali, ikiwa ina lengo kubwa sana la kuimarisha ulinzi shirikishi wa rasilimali zetu za baharini.
Sababu ni mradi ambao unamtambulisha mvuvi kwamba anavua katika eneo gani. Kwa hiyo ikitokea shida yoyote, basi tunaweza kumuona katika vyombo vyetu ambavyo tunavitumia vikiwa ofisini. Kwa hiyo niseme tu kwamba umeleta maslahi makubwa, na tunaomba pia kwamba tuongezewe zaidi, yani vifaa hivi vya tafiti, kwa sababu bado wavuvi waliopatikana ni kidogo. Kwa hiyo kuna maeneo mengi ambayo bado huu mradi haujaweza kusupply shughuli zake. Kwa hiyo kama kutakuwa na nafasi pana, basi kama mkurugenzi alivyosema kwamba unahitajika kuboreshwa na kukuzwa zaidi. Serikali imetaka kujua hizo taarifa za wavuvi na sasa hivi alhamdulillah zinaanza kupatikana. Kwa hiyo tunaomba kwamba waendelee au wazidi kusimamia huu mradi. Lakini kwa wafadhili wetu nao pia tunaomba kwamba wasichoke, kwa sababu una faida kwetu, lakini una faida kwao. Ni mradi wa biashara kwa kweli. Serikali inaweza kupanga biashara ya uvuvi kupitia mradi huu. Kwa hiyo pande maeneo yote matatu, kwa serikali, kwa wadau wetu, lakini pia na kwa wafadhili wetu, basi wote kwa pamoja tu share nguvu za pamoja ili kuweza kuendeleza huu mradi ili tuweze kupata manufaa zaidi.